Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na leo nimeenda kuwaletea recipe tamu na nzuri sana yenye ladha zote. Natumai mtaipenda hii recipe na pia mtaijaribu. Na tafadhali kama umeipenda share na wengine na wao waweze kufaidika. Na mahitaji yetu ya leo tutahitaji makoronya kiasi chochote unachopenda, kikombe kimoja ama viwili, utayachemsha, hakikisha yasiive sana, yanafaa yakuwe half cooked ama yani uhisi kama yameiva lakini yasivurunyike. I hope mmenielewa. Hakikisha unachuja vizuri na baada ya kuyachuja basi yamimine hapo kwenye bakuli lako. Na pia wakati tunayachemsha tuliweka chumvi na tuliweka mafuta ya uto kiasi. Tunaweka hivyo kwa sababu zisiweze kushikana ama yasishikane. Kwa hivyo utachanganya yale makoronya yako na cornflour robo kikombe. Kama hauna cornflour tumia tu unga wa kawaida, unga wa ngano. Na kama una cornflour kijiko kimoja unaweza kuweka cornflour kijiko kimoja na unga wa ngano kijiko kimoja. Changanya vizuri mpaka kila kitu kichanganyikane hapo. Na baada ya kufanya hivyo, huko kando huo umebandika mafuta yako na yawe yamepata moto ya kiasi, yasiwe moto sana. Weka yale makoronya yako na uache yapikike, huku uhakikisha unageuza geuza, yani usiyawache upande mmoja, geuza geuza ndio kote kupate rangi. Unaweza kuweka rangi unayopenda ama ukatoa rangi unayopenda, ila mimi napenda golden brown. Lakini kama we haupendi golden brown, basi utatoa tu yakisha iva ama yakisha anza kuwa crunchy. I hope mnanielewa. Yani haya yanakuwa matamu matamu sana, kwa sababu huko mwisho huwa tunaongeza vijiladha fulani ndio utamu unazidi kuongezeka. Kama mnavyoona, mashallah imeanza kuwa na rangi nzuri, yani hii rangi ni nzuri nzuri sana. Kwa hivyo hatuko mbali kuyatoa, tutayatoa na tuyaweke kwenye dishi letu. Hakikisha unayachuja mafuta vizuri sana, yasiwe na mafuta mingi. Na baada ya hivyo utaweka kando. Alafu sasa tutaendelea na hatua nyingine. Utachukua chumvi kiasi, utanyunyizia. Pia utachukua na masala. Kama haupendi masala usiweke, ila mimi niliweka. Na masala unaweza kuweka kiwango chochote unachopenda, muhimu tu uwashwe. Lakini yani ni tamu tamu balaa. Na kwa yoyote atakayejaribu hii recipe, tafadhali usisite kuniandikia hapo chini kwenye comment section, na kama si leo pia baadaye ama wakati mwingine wowote utakapoijaribu, inshallah utanijulisha na mimi nijue na wewe umehisi vipi ama ladha yake umeipenda, ama kama kuna lolote pia unaweza kuniandikia. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Tafadhali kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Thank you so much. Bye bye.